Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi naitwa I am Kasamalu, the great of the all time, niko na Abdul Msambano. Wengi wetu tunafahamu ngoma ya Asu, lakini wengine wakati ngoma inatoka sisi kwa dogo dogo sana. Bro, mimi deserve kukuamkia. Shikamoo.
Marhaba.
Uko poa?
Mzima kabisa.
Abdul Msambano ni miongoni mwa wasanii ambao waliminspire Diamond Platnumz kuimba muziki. Right, nimekosea?
Yep.
Ni kweli eh?
Yeah.
Sawa.
Yaani ni mtu ambaye alipenda ninavyoimba, na katika wale ambao aliwapenda anasema Denze Den naweza nikawa kama wale. Nadhani ni mimi pia.
Okay, sawa. Mama Dangote alikuwa anatoka kwake alipo anaenda kumwangalia Abdul Msambano show zake.
Yeah, sana.
Ilimspire Diamond kupenda mziki wako. How do you feel mziki wako ku create msanii mkubwa, msanii ambaye mwenye mafanikio makubwa upande wa East Africa kwa ujumla?
Kwanza sio kazi ndogo, of course ni kazi kubwa, na ni vile vile ni lazima mtu ujiseme kama wow, nilifanya kazi. Na ni vizuri sana ukiona mtu kama mtu ana feel kazi yako uliofanya long time, ambapo yeye alikuwa bado mdogo. Kwa hiyo lazima ukae unasema wow, kuna kitu nilifanya. Hilo na feel right, nafurahi, huwa nafurahi sana. Na huwa nafurahi sana nikiona akiimba.
Abdul Msambano, Alikiba ni mshikaji wako?
Alikiba ni siwezi kusema mshikaji wala sio mshikaji. Ni mtu tunaheshimiana tu sana. Tunapokutana tunasalimiana, tunaongea vizuri tu kama ni mtu ambaye tunakaa karibu sana, lakini bahati mbaya huwa hatukutani, labda tukutana kwenye function za CCM. Kwa mfano juzi tulikuwa Iringa, tulikutana naye na alikuwa anapita, alisimama kabisa, Msambano vipi, tukasalimiana akaondoka. Kwa hiyo ni mtu tunaheshimiana, kitu kama naweza nikasema kitu kama hicho.
Una feel comfortable ukipiga story na Diamond ama Alikiba?
Oh, uzushi wote.
Yani, nani unakuwa una enjoy, yani anakupa ile heshima ambayo una deserve na brother, you deserve that, ulifanya kitu fulani, una deserve hiki kitu wewe.
Yeah, Mondi zaidi. Mondi zaidi kwa sababu ya sababu Mondi ni mtu ambaye naweza nikasema naweza nikakaa naye hata nusu saa.
Kwa Alikiba.
Tukikutana Kiba tunasalimiana kama nilivyokuambia. Bro vipi bana, poa poa. Basi lakini Mondi tunakaa tukionana, kaka vipi, fresh, mambo yanakuaje, tunaongea. Kwa hiyo Mondi ni ninapokutana naye tunachukua muda kidogo kwa kuweza kuongea. Kiba tunasalimiana, tunapita ya.
Katika hii list ya wasanii watatu ambao nakutajia, ungewish kumsikia nani kwenye remix ya Asu? Diamond, Harmonize, Alikiba.
Ewa. Kwanza wote ni wazuri, lakini of course mimi ningependa niimbe na Diamond. Yep. Kiba nina nyimbo nzuri sana ambazo zingine mimi na nyimbo nyingi ambazo hazijatokaga. Huwa nikiandika nasema wow, hii Kiba, hii Hamo. Lakini Asu napenda Diamond. Yeah.
Wasanii wa zamani walilewa sifa, hawakufanikiwa kujenga kumiliki ma Rolls Royce, that why nowadays wanaishi maisha ya kawaida. Huo ni wimbo ambao mashabiki wengi wa kibongobongo wanauimba. Unaweza ku prove wrong wasanii wa mashabiki wa sasa hivi kwamba nyinyi mlilewa sifa, mlikula starehe sana, that's why mkufanikiwa.
Mimi nasema sio, si kweli. Tatizo ni kwamba lazima ufikirie waliingia kwenye mziki wakati gani, mziki ulikuwa na soko gani, na sasa mziki ukoje na una soko gani. Wapo ambao walitoka nje ya reli kwa wao, aidha kutokana na usela sana, mabange mengi, wengine wakaingia kwenye maunga. Hao ni jamii nyingine, lakini sio aliotangulia hakufanikiwa, labda alifanya starehe ama sijui tusemeje, mifumo iliyokuwepo hapo nyuma haikuwa mizuri, na hata soko la mziki hapo nyuma halikuwa kubwa kama lilivyo hivi sasa. Tulikuwa tuna YouTube, tulikuwa tuna Instagram, tulikuwa tuna Facebook, tulikuwa tuko kwenye analog. Sasa tumeingia kwenye digital. Kwa hiyo waliofanya mziki kwenye analog na wenyewe wafanya mziki kwenye mambo ya platform nyingi, hao watapata hela nyingi sana kuliko ambao walikuwa kwenye analog. Kwa hiyo siwezi kusema kama labda waliliwasifa ndio maana maisha yakayumba. No. Kwanza mifumo, pili kipindi kile mziki ulikuwa unauzika una uzito gani kuliko sasa. Ila wa zamani waliandika nyimbo nyingi nzuri za kudumu kuliko sasa. Kuliko sasa.
Msambano ni miongoni mwa wakongwe ambao walisababisha watu wengi ndoa zao zivunjike kwa sababu ya mziki wake.
Zilivunjika na zingine zikanusurika, kwa sababu ili mke wako akupende ama akurudie ni hurumia si wangu.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilirudisha mahusiano mengi, sio iliyoachisha watu.
Kivipi? Maana kuna wengine wanasema ilifikia hatua wanawake walikuwa wanampenda Msambano kuliko hata wanaume zao, ikabidi wamtafute Msambano.
Of course, kwani hivi Kiba ama Diamond ama Harmonize hawapendi wanawake za watu, hawapendi? Na ndio wana maroizi roizi. Sema sisi tulikuwa tunapanda daladala. Kwa hiyo kila kitu kinawaka, lakini nasema Asu ni nyimbo ambayo ilirudisha mahusiano mengi, ndoa nyingi kuliko kuvunja ndoa.
Sema ulipitia changamoto, nasikia ilifikia hatua mpaka watu wakataka kupiga mguu wa kuku wakuue nini, kwa sababu wakizao hawaelewi juu yako.
Of course hilo jambo la kawaida, jambo la kawaida la kwenye muziki. Ukiona unafanya muziki alafu wanawake hawaupendi, muziki sio kazi yako.
Kwa muziki ni mwanamke ndio mtu wa kwanza kuelewa.
Lazima wanawake na watoto. Wanaume sio sana. Yapo.
Sawa. Nice. Tumalizie hili la mwisho. Ubora wa kazi, ili uweze mtu kuwa bora zaidi, unazingatia kitu gani ili mtu uwe bora zaidi kwenye kazi zako?
Kwanza nidhamu. Nidhamu na lazima je, unaipenda hiyo kazi yako? Kama huipendi achana nayo. Hata kazi wewe hapo unashika microphone. Una feel vipi hii kazi yako? Eh? So una feel vizuri. Kwa hiyo unapo feel vizuri kazi yako, utaiheshimu, utaithamini kwa sababu ndio inakufanya wewe uitwe hilo jina lako. Na mimi kuimba mziki, mimi sina kazi nyingine. Yes, ndio maana unaona mpaka leo nipo kwa sababu naheshimu.
Tukio gani kubwa ambalo wakati ile Asu ina trendi lilijaribu kukatisha uhai wako lakini Mungu akakunusuru?
No, ni marefu sana. Ni marefu kwa sababu ilifikia mimi mpaka kushtakiwa, kama niliwahi kushtakiwa kabisa kipindi fulani kama nilibaka mtu. Lakini of course nilifikishwa mpaka mahakamani. Lakini nilikuwa na wakili Masumbuko Lamwai, lakini wakagundua kama no. Haya ni mambo tu ya muziki ilivyokuwa. Kwa hiyo ni tukio ambalo naona ni zito kidogo, lingenipotezea uhai wangu, lakini anyway Mungu akanusuru, likaonekana kama si sahihi. Mimi msururu wa wanawake afu nitaenda kumbaka vipi?
Ulijutia kuitoa Asu kwa kipindi fulani baada ya kuwa ni hit song kubwa yenye kuletea shida, sasa furaha imezidi ikawa shida?
Shida ni changamoto tu za kawaida, lakini nyimbo unapotoa ikawa kubwa zaidi, usiseme ni shida. Leo mpaka leo mimi nakula hiyo nyimbo.
Asu.
Mpaka leo.
Ni miaka mingapi hivi toka itoke?
Hesabia 97, una miaka mingapi?
Mimi nimezaliwa 2001.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inabidi unaamkia mara mbili mbili.
Lakini mimi nilifahamu Asu, nikamuuliza mamangu, nani aliimba Asu? Nikajua Mariam Issa Matona bwana, kwa sababu alikuwa na ikoni yake ama inspire vijana wengi kuimba taarabu.
Ai. Yeah, of course.
Nikajua Mariam Issa Matona, mamangu akaniambia ni Abdul Msambano, nikasema who that? Nikazidi mtafuta, nikaanza kukugugu, kumbe bwana jamaa bado kijana kabisa, anaweza akatoa hit song mengine.
That's me. Na mpaka leo hapa. 90 ngapi?
97 umesema hizo 2001.
Sasa 11 leo unanioje?
Ni ndoto maana na deserve kukuamkia pia.
Umeona? Yeah.
So enzi hizo. Sema umeupiga mwingi.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana mwili wangu. Alafu napenda sana, unajua sanaa kwanza ni personality. Cha kwanza kabla ya yote. Ili ukifika sehemu sio mbona unafanana. Sasa utafananishwa na jina lako tena? Huyu ni fulani ni fulani, lakini jamaa alivyo bana, kama mimi siwezi kuwa kama. Mimi ni Abdul Misambano. Napenda sana, na vile vile lazima ujue kama Kigoma kutoki boy. Yeah, never.
That's why Diamond Alikiba ametokea Kigoma.
Of course, wafikiria hakutoki boy.
Tujibu hili swali la mwisho kwako. Kuna story ambayo watu wanakuhisi nayo. Wakati ule unafanya vizuri, ilibidi kujenga muonekano sasa. Uonekane unang'aa, una smart. Ukaingiza katika tuhuma mbalimbali kwamba unatumia baadhi ya vitu ili kuongeza muonekano wako kuwa mweupe na nini. Sorry kama nitakuwa nimekudisappoint, lakini hili swala lipo.
Usijali, wewe ongea tu.
Ushawahi kutumia mafuta ili kuongeza muonekano kwa wakati ule una trend
Unajua mimi natumia mafuta mpaka leo.
ya kung'alisha ngozi?
Mpaka kesho. Kuna watu wanasuka. Kuna wasanii walitoboa, mimi sijawahi kutoboa chochote. Kuna watu wanapaka bleach. Kuna watu wanapaka kali. Unajua sanaa hivi vyote mtu akitoboa sikio, akisuka nywele, hivi vyote viko ndani ya nini? Ya sanaa. Ningekuwa shekhe je? Ningefanya hivyo? Lakini linaruhusiwa katika kazi yangu. Kwamba msanii ni smart, na ni usmart gani unaotaka. Na ndio maana wengine wanasuka, wengine wametoboa mahereni, wengine wanafanya bleach, wengine wanavaa katakei. Unaona? Hivyo vyote viko kwenye ishara ya nini? Ya sanaa. Kwa hiyo haina shida hiyo.
Ule ambao kutumia mafuta ung'arishe ngozi.
Kama kawaida.
Yes.
Sawa, unajutia?
Sijuti kwa chochote because niko tu fresh, niko poa. Yep. Au unanionaje?
Mimi nakuona uko smart kukompea na wasanii wengine wa zamani.
Lazima ndio ujue, na ndio nikamwambia msanii ukiona kachoka, kazi ya sanaa sio yake. Unachokaje? Kwa mfano, Dar es Salaam leo ni kama China. Zamani nguo labda unasema zinatoka mbali, today anything kiko hapa, kila kitu kiko hapa.
Ile swali la mwisho nilisahau. Sema kuna watu wanasema ulihusika kinamna moja namna nyingine kujaribu kuwabania wasanii wengine wa taarabu wasitoboe kwa sababu Msambano alikuwa tayari ana soko lake. Wakina Mzee Yusufu walipata tabu sana kutoboa kuipita njia yako, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao unawabania. Nafikiri hii story unaisikia na unaijua.
Kwanza haitotokea kwa sababu kwanza mimi Mzee Yusufu yeye ni Mzanzibari, mimi Mtanganyika, si ndio? Kwa hiyo nilipojifunza mimi, Mzee Yusufu alikuwa bado mdogo. Mimi nimeimba, anaanza kuimba Mzee Yusufu hajaimba. Lakini alikuja, sijawahi kuimba na Mzee Yusufu bendi hata hii. Lakini nimeimba na kina Omar Kopa, TOT. TOT leo tuna vijana zaidi ya watano. Kwa hiyo hayo ni mdani maneno tu. So sijawahi kuimba mimi bendi ya taarabu. Nilitoka Toti nikaenda Bablum, kutoka Bablum nikarudi Toti. Sijawahi kwenda bendi nyingine yoyote. Sasa nitakubaniaje?
So ni maneno tu ambayo vijana wanayandaa labda kukofia.
Na wala sijawahi kupata mtu akanambia Abduli nataka nyimbo, nikamwambia sina. Bado nahitaji mtu ambaye anajua anaweza kuimba, aje nyimbo tutampa bure. Yep.
Bana, mimi nakushukuru kwa muda wako brother.
Nawe pia.
Bongo Trendy TV.